Tukiachana na hayo ni kuwa uimarishwaji wa usalama ulipewa kipaumbele zaidi katika sherehe za Madaraka mwaka huu, ikianza ukaguzi wa juu mapema asubuhi hadi matumizi ya teknolojia ya kisasa ya kudhibiti ndege zisizo na rubani. Wakati vyombo vya usalama viliweka mikakati mbalimbali kuhakikisha usalama wa maelfu ya wananchi na viongozi waliohudhuria hafla hiyo ya kihistoria. Mwandishi wetu Grace Ng'ang'a anatuletea jinsi maandalizi hayo ya usalama yalivyotekelezwa.
Mapema alfajiri, wakazi wa Wajir walianza kuelekea uwanjani kushuhudia historia ikijiandika. Hata hivyo, kabla ya kuingia ndani ya uwanja, wananchi walilazimika kupitia ukaguzi wa usalama katika vituo maalum vya ukaguzi. Maafisa wa usalama walikagua watu na mizigo yao, hali iliyosababisha foleni ndefu lakini zenye utaratibu, huku wananchi wakisubiri ruhusa ya kuingia. Ukaguzi huo ulikuwa sehemu ya mpango maalum wa kuhakikisha usalama wa maelfu ya watu waliohudhuria sherehe hizo ambazo ni za kwanza kufanyika katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya. Ulinzi ulikuwa dhahiri siku nzima kutokana na uwepo wa maafisa wa vitengo tofauti vya usalama ndani na nje ya uwanja, huku vikosi vya doria vikifuatilia maeneo muhimu mjini Wajir.
Long before the colonial borders, Wajir was a prize to be won, a strategic stronghold, a fierce battleground between the British and the Italians. And Your Excellency, this is the only place in Kenya that for 2 years was under Italian rule. Today, Your Excellency, this town is blessed with sacred historic sites for everyone to see.
Miongoni mwa vifaa vya usalama vilivyotumika ni magari maalum ya kijeshi yenye uwezo mkubwa wa kusafiri katika maeneo mbalimbali yaliyowekwa katika sehemu muhimu ili kusaidia kutoa huduma ya haraka iwapo kungetokea tukio lolote la kiusalama. Pia kulikuwa na matumizi ya mfumo wa kisiasa wa Kichina wa OW5A50 kudhibiti ndugu zisizokuwa na rubani kwa kutumia teknolojia ya lesa. Mfumo huu unaweza kugundua, kufuatilia na kuzima kile kinachoitwa drones zisizoidhinishwa ambazo zinaweza kuhatarisha usalama wa eneo lililolindwa. Kwa miaka mingi, vyombo vya usalama vimekuwa vikidumuisha umakini mkubwa katika eneo hilo ili kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiusalama. Mfumo huo uliwekwa ili kuimarisha usalama wa anga kwa kufuatilia na kulinda eneo la sherehe, kuhakikisha hakuna drone yoyote isiyoidhinishwa inayoweza kuingia katika anga iliyozuiwa. Kwa hafla kubwa kama hii iliyomleta pamoja rais, viongozi wakuu serikalini, wageni kutoka mataifa mbalimbali na maelfu ya wananchi, wapangaji wa usalama hawakutaka kuacha jambo lolote kwa bahati. Mfumo wa kudhibiti drones uliimarisha operesheni kubwa ya usalama wa ardhini na hivyo kuhakikisha ulinzi kamili ardhini na angani. Nikiripotia KTN kutoka kaunti ya Wajir, mimi ni Grace Ng'ang'a.